Mvutano wa uongozi katika chama cha Jubilee unaendelea kutokota, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwataka wapinzani wake kujua kuwa yeye ndiye kinara wa chama hicho. Bwana Kenyatta alisisitiza kwamba hababaishi na wanaotaka kumvua taji la uongozi chamani, akisema alivikwa kofia hiyo na wananchi.
Na nilikuwa nafikiria ya kwamba siku ya kuitana mkutano wa National Delegates Conference ingekuwa ile siku ya kwamba mimi ningekuwa nimewaambia wenzangu, sasa mimi nimetimiza ile nimeweza, na sasa ni wakati wa kuchagua viongozi wengine. Nawaambia fikira zangu vile zilikuwa. Lakini wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru.
Alitoa matamshi hayo katika kongamano la kitaifa la Jubilee jijini Nairobi. Majuzi, baadhi ya viongozi na wanasiasa wa Jubilee wanaoonekana kuegemea kwa serikali ya Kenya Kwanza walimbandua Kenyatta kutoka kwa wadhifa wake na nafasi yake ikatwaliwa na mbunge maalum Sabina Chege. Kwa upande wake, rais huyo mstaafu alionya wanaomchokoza akidai yeye hatishwi na yeyote. Maneno ya Uhuru Kenyatta yaliungwa mkono na viongozi waliohudhuriwa kama waalikwa wakiongozwa na Raila Odinga, Martha Karua, Eugene Wamalwa na George Wajackoyah. Viongozi hao walimpongeza Kenyatta kwa kusimama ngangari na kuzuia chama hicho kunyakuliwa.
I must commend my brother and our fourth president, Uhuru Kenyatta, for the dignity and decorum with which he has borne the insults and abuses for the sake of the stability of the nation, the peaceful coexistence of Kenyans, and the dignity of Kenya's presidency. I personally thank Uhuru for choosing to fly high when they have hit an extreme low. I call for respect of retired leaders, not because Uhuru is with us in Azimio. I say it because it is what I believe in. It is what civilized people should do and believe.
Hata wakati wananitukana mimi nikakaa kimya tu, nikasema sawa, ni haki yao watende yale wanataka. Nikakaa nimekimya, na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba, yote wakifikiria wanatisha. Haya nawaambia waendelee, lakini chama sio ya Uhuru, ina wenyewe, na hawa wenyewe walinipatia niichunge, na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka waneo wataniambia sasa patiana mwingine.
Wamesema watasimama na Jubilee na Bwana Kenyatta kuhakikisha chama hicho kinasimama imara na kurejea katika hadhi yake ya zamani.
Iwe ulikuwa
Wandani wa Kenyatta wamekuwa wakinyoosha kidole cha lawama kwa Daktari William Ruto wakidai yeye ndiye anayechochea msukosuko chamani.
Mheshimiwa Kairo kutoka Nakuru, asante sana. Mheshimiwa Ruth Mwaniki kutoka kule Kigumo.